Tumekuwa na changamoto ya miradi mingi ikisha kamilika au ikaribia kukamilika, ndio malalamiko yanakuja mengi sana. Kuna changamoto hapa, kuna rushwa hapa, kuna shida hapa. Kwa hiyo TAKUKURU tumewataka sasa wasianze kuvizia mpaka watu wale rushwa ndio wachukue hatua. Najua wanao utaratibu wa kufuatilia miradi hatua kwa hatua. Zile wiki ripoti mnazoandika, hakikisheni nakala nyingine pia mnawapatia TAKUKURU ili waweze kushirikiana na nyinyi kufanya monitoring na kufuatilia, ili kama kuna kasoro kwenye mradi ionekane mapema. Tusubiri mpaka mradi mzima uharibike alafu sasa tuanze kukimbizana na masuala mengine. Maelekezo yangu tena kwa mamlaka ya maji ya EWUSA ni kuhakikisha kwamba hayo maji yaliyopatikana taratibu zote za kitaalamu zinazingatiwa ili kuhakikisha kwamba hayo maji inapofika tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 tunataka tuone maji yao yameshaongezwa kwenye mtandao wa maji wa jiji la Arusha, ili mwisho wa siku hii kazi tunakwenda kuifanya kupeleka maji kwa Watanzania iwe ni kazi ambayo yenye tija na baraka kubwa.
Tumetoka kuona progress ya mradi kule ambako maunganisho yanafanyika kwa ajili ya kwenda kuunganisha zile lita kati ya milioni 24 mpaka milioni 29 kutokana na vyanzo halisi vile vya maji kule Ngaramtoni ya juu. Tumeona wametesti pampu pale, maji ni mengi na ile ni pampu moja tu. Kwa hiyo tutarajie kabisa sasa shida ya maji kwa jiji la Arusha itakuwa historia. Na sasa hivi maji yanapatikana kati ya lita milioni 40 kiangazi, lakini milioni 60 wakati wa masika. Kwa hiyo tunategemea sasa, kwa sababu sasa hivi ni kiangazi, lita milioni 24 hizo zikiunganishwa mpaka lita milioni 29, maana yake tutakuwa na karibia lita milioni 70 kwa siku, ambapo itakuwa ni pungufu kutoka lita zile milioni 94 zinazohitajika kwa siku kwenda kusaidia kwenye kata zetu zile ambazo hazina maji kabisa, Muriet, Olasiti, Olmoti, lakini pia na maeneo kule Moshono chini.
Hiyo tumepita, tumeangalia mpaka sasa tuko katika kufanya flushing system ya mtandao wetu. Tumepita kwenye tenki letu la lita milioni 10 limekamilika. Kwa hiyo muda wote tunavyoongea, kuanzia kesho au kesho kutwa, tunaweza kuongeza wingi wa maji katika jiji letu la Arusha. Na hapa tulipo tumekuja kuangalia hili jengo, mkandarasi aliweza kusuasua. Kwa hiyo tumeona kwa sasa angalau ameanza kufanya kazi, lakini japo kwa kufanya kazi kwake tunataka atuletee vigezo ambavyo vitajitosheleza vinavyoonyesha kwa nini alichelewa mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo tumekaa na bodi yetu, ndani ya siku 3 tutahitaji vigezo na baadaye tuweze kutoa maamuzi yanayojitosheleza.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.